Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na PFUNK Majani, baba yake na Paula. Ameweza bwana kuzungumza kwa mara ya kwanza kabisa kumpongeza Paula baada ya Paula bwana kuwa amefungua au ameanzisha biashara yake ya vipodozi vya ngozi. Na Majani bwana alikuwa hajazungumzaga, kwa hivyo ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza kuhusiana na mtoto wake kupiga hiyo hatua kubwa katika maisha yake. Na of course kama baba mzazi lazima ampongeze binti yake ili kumtia moyo zaidi katika safari yake ya mapambano ya kiuchumi. Kwa hivyo ameweza kuandika huu ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza ameanza kwa kumposti Paula akiwa katika mwonekano mzuri, lakini pia akaposti biashara ya tunasema ni ile brand au logo ambayo Paula bwana anaitumia katika vipodozi vyake, inaitwa ni Skin Lux by Paula. Skin Lux by Paula. So ameweza kuposti hivyo na kusema hongera sana mwanangu Paula. Nimepata faraja sana kuona umezindua Skin Lux by Paula. Safari yako ya ujasiriamali ndio imeanza. Kaza buti, songa mbele. Utavuka milima na mabonde. Watajaribu kukukatisha tamaa. Ushindi hauji kirahisi. Mkumbuke Mungu muda wote, sio kwenye shida tu. Usiendekeze uvivu, jifunze kuwekeza faida yako na sio kutumia kwenye materialism. Mungu akubariki mwanangu. So hapa kitu kikubwa ambacho amemshauri ni kwamba asiendekeze uvivu na jifunze kuwekeza faida ambayo anaipata katika biashara yake na sio kutumia katika kununua vitu ambavyo ni vya kupita tu, ambavyo havina thamani. Kwa awekeze ile faida ambayo anakuwa anaipata katika hii biashara yake ya vipodozi. Lakini pia amemsihi kwamba wapo watu ambao watajaribu kumkatisha tamaa, wapo watu ambao watazungumza sana, wapo watu ambao wataongea sana ili mradi akate tamaa, lakini babaka anamwambia ushindi hauji kirahisi, so inabidi upambane.
Top of the morning, my brother. Must admit, this is
Inabidi upambane. Akaendelea kwa kusema kwamba naomba Watanzania wakupe sapoti na kujaribu products za Skin Lux by Paula ambazo nina uhakika watazipenda. Baada ya kuwa amesema hivyo, maoni ya watu ni mengi hapa. Huyu akaja akasema mkumbuke Mungu muda wote, sio kwenye shida tu. Usiendekeze uvivu, jifunze kuwekeza faida yako na sio kutumia kwenye materialism. What a father. Huyu akaja akasema responsible, wise and the best daddy in the world. Huyu akaja akasema amenikosha mno hicho kipande, kwa sababu kwamba ujumbe wenye madini ya kutosha, kwa sababu kwamba haya maneno sio kwa Paula tu, hata sisi yametupa kitu. Huyu akaja akasema skin ndo nini wakuu? Huyu akaja akasema umeshia la ngazi, umeshia la ngapi? Huyu akaja akasema ngozi kaka, ngozi. Haya, huyu akasema kwamba kila la heri binti yetu, kupitia wewe wote tulijifunza kulea vyema watoto wetu. Huyu akaja akasema kwamba hapo limeisha hilo. Kibiblia baraka hutoka kwa baba. Baba akikutamkia neno la baraka mafanikio lazima. Huyu akasema kwamba hakika nimekumbuka mwaka 2019 baba yangu alikuwa mgonjwa sana. Tulihangaika naye sana hospitali tofauti tofauti. Alinitamkia, mwanangu, huu muda umepambana na mimi hospitali, ulikuwa ni muda wa wewe kujitafutia maisha yako. Lakini nakuombea kwa Mwenyezi Mungu, huu muda haujapotea bure. Anasema ipo siku Mungu atakulipa. Tarehe 1 mwezi wa 8 2019 mzee wangu alifariki. Leo ni 2025. Naona neema ya Mungu ikinitokea katika shughuli zangu. Hakika tuwapende wazazi wetu. Huyu akaja akasema nampenda sana huyu baba jamani. Paula, amsikilize baba yako utafika mbali. All the best baby girl. Yakasema kwamba wisdoms from the father blessings.
Huyu akaja akasema father's blessings is a way to success. Natamani niwe na wazazi wa kunitia moyo na mimi. Huyu akaja akasema maneno mazuri sana Father Majani. Huyu akaja akasema huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema leo ni Jumapili, a day full of grace and peace. Mungu ametupa siku hii ni kama zawadi ili tuanze upya kwa furaha na matumaini. Usiruhusu hofu ya jana ikuzuie kuishi baraka zako leo. Mungu ana mpango kamili kwako, na wiki hii itakuwa bora kuliko iliyopita. Acha moyo wako ufurahie kwa sababu rehema zake ni mpya kila asubuhi. Tafuta uso wa Bwana, mpe shukrani na amani yake itakujaza. Huyu akaja akasema kwamba anatamani wazazi wangu wangekuwepo pia wanitie moyo na mimi. Huyu akasema kwamba unaweza ukawa nao na wasikutie moyo ndugu yangu. Wazazi wengine hongera zake baba bora. So huyu hapa anasema kwamba unaweza ukawa na wazazi lakini wasikutie moyo. Of course, mimi kuna jamaa yangu mmoja hivi ananiambia hata kama anapopitia magumu vipi, wazazi wake yani hawako nyuma yake kabisa kumtia moyo, kumfanyaje. Kwa hiyo inatokea unakuwa na wazazi lakini wazazi hawakutii moyo pale ambapo unahitaji faraja yao, unahitaji uwepo wao, unahitaji maneno yao, hawapo pale kwa ajili yako. Kwa hiyo inatokea kabisa. Huyu akaja akasema kwamba ndio sina hata hao marafiki maana huyu akaja akasema by the way kwamba kuna marafiki wanaweza kukupa moyo. Huyu akaja akasema ndio, lakini sina hata hao marafiki maana kati ya wanao niumiza ni marafiki. Huyu akaja akasema maneno mazuri sana, what a father. Huyu akaja akasema kila la heri kwake. Baba, dua yako imepokelewa inshallah. OG Dingili Mshua. Huyu akaja akasema hii ndio biashara sasa, duka lingemchelewesha. Huyu akasema kwamba baba kama baba, baba umeandika vizuri, amen, ikawe mwanzo mwema. Huyu anasema a big congratulations to her, may God bless her efforts. Huyu akaja akasema Paula, listen to your daddy, alafu wekeza akiba kwa ajili ya malengo yako, starehe zipo tu. Huyu akaja akasema kwamba kuna pointi kubwa sana hapo Paula, usiendekeze uvivu, jifunze kuwekeza faida yako mwenyewe na sio kutumia kwenye materialism. Hii point kila mtu mwenye malengo ya kufika mbali itamsaidia sana. Hii ukishika hii point hii, biashara haitakushinda. Kila la heri, kila la heri, kila la heri Paula.